Kariakoo Derby, Kariakoo Derby. Kabla sijakuuliza chochote, unalipi la kuzungumza kuhusiana na Kariakoo Derby?
Kwa upande wangu mimi Kariakoo Derby ni mchezo ambao unaenda kupigwa tarehe 16, Simba na Yanga zote zikiwa zipo kwenye form nzuri, anacheza ligi ya mabingwa, huyu Yanga anacheza shirikisho, ana kikosi kizuri, kadhalika Simba naye ana kikosi Yanga naye ana kikosi kizuri, alafu ukizingatia ni mchezo wa ushindani. Na so far tunajua kwamba kila mmoja anatafuta nafasi kukaa kwenye top, alafu pia ni tukiachilia mbali nafasi, ni mchezo wa kisasi, kwa maana kwamba kila mmoja anataka kushinda, haijalishi atachukua au atachukua kombe. Kwa hiyo kwa upande wangu Kariakoo Derby itakuwa ngumu, huenda wakatoka na matokeo labda ya sare au yote yashinda, lakini ni mchezo mgumu kwa upande wangu.
Okay, tunakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Ihefu ya shirikisho, Inonga alitoka kwa majeraha. Na tumeshaona kwenye Kariakoo Derby kuna bato kati ya Mayele na Inonga. Na Inonga inawezekana, lakini hakuna taarifa rasmi ambayo inasema Inonga hatacheza huo mpira, lakini inawezekana au ikitokea hajacheza itakuwaje? Na tunajua kabisa Simba kwenye eneo la ulinzi na viungo ni kidogo wana changamoto. Unazungumziaje hapo?
Kwa upande wa Simba kukosekana kwa Inonga ni pigo, tena pigo kubwa, lakini wana kikosi, lakini Inonga ni mtu muhimu kwenye timu. Lakini tukija kwenye upande wa dabi, kwa tunavyojua dabi jinsi ilivyo, yani timu Simba au Yanga, timu hata yeye haina kikosi kizuri, dabi ni dabi, kwa mimi ninachojua mimi. Kwa hiyo sawa, anaweza kwa mfano akatokea akakosekana Inonga, lakini kuja kwenye mantiki ya dabi, kukosekana kwake kutaleta pengo, lakini sio ikaja ku effect dabi nzima. Dabi inabaki kuwa dabi.